Tuko na Said MBELWA, tueleze tu kilichotokea ulingoni dhidi yake na Karim Mandonga, nini ambacho kilimkuta, lakini maandalizi yake yalifanywa kwa muda gani? Zaina Mohamed mbele ya kamera, nyuma ya kamera Jackie Kivoice. Brother Said, habari yako?
Niko poa, niko poa.
Sasa hivi shwari kabisa.
Niko sawa kabisa.
Pole.
Nashukuru, asante.
Tuzungumze kuhusiana na maandalizi ambayo uliyafanya kabla ya pambano. Vipi, ulichukua muda gani hasa?
Maandalizi nimefanya vizuri, nimefanya maandalizi karibuni miezi 2 ya kujiandaa na kupigana. Umeona kama ulivyoona nimepigana vizuri, nimeshindana vizuri, lakini matokeo ya majaji kwamba yanaonekana kabisa kwamba yamepangwa. Sio, ushanielewa? Yanaonekana kabisa yameshapangwa. Ina maana na huyu vile vile referee, hii ni mara ya tatu sasa anafanya hivi. Referee huyu Anton Luta, hii ni mara ya tatu ananifanyia hivi. Mapambano yeye ananiharibia mara ya tatu. Hapa Morogoro nimecheza na Cheka, aliharibu hivyo hivyo. Nimecheza tena na Kalama Nyilawila pale Friends Corner, alifanya hivyo hivyo. Kama ulivyoona pale nimempiga ngumi Mandonga ameanguka chini, ameshindwa kumhesabia. Pili tena la kwanza kabisa tumesaini mkataba raundi 8. Unakuja kupunguza unasema raundi 6. Wapi na wapi? Tukitoa mikataba inaonyesha tumesaini mikataba raundi 8. Kwa nini useme raundi 6? Kwamba lengo alikuwa anataka kwamba yule angemaliza hata kama umpige kwa pointi vipi. Ina maana wampe Mandonga kwa sababu yeye mdomo wake ndio unaleta mashabiki kwenye ngumi kwamba ndio wanafanya hivyo. Lakini ngumi kama hivi ina maana haziwezi kuendelea. Unawafaisha hata wale watoto wadogo wanaotaka kwamba kuendelea na mchezo wa ukatae kutokana na maamuzi yanakuwa sio sahihi.
Pengine unadhani kwa nini inakuwa hivi hasa? Unapigana, unasema refali, unatupia lawama pia kwa majaji, lakini unasema kwamba ilikuwa raundi 8 imepunguzwa mpaka 6.
Unajua unaposaini mkataba raundi 8 au raundi 10 basi unatakiwa ucheze zile zile, sio upunguze. Ina maana kila bondia ana upiganaji wake, kwamba mtu ana uwezo kwenye raundi za 6 kwenda juu ndo akaanza spidi ya kuendelea kupigana ili apate ushindi. Sasa unapopunguza ina maana mtu pale unamkatisha moli wa kucheza, kwa sababu mwingine viungo vyake vinapata moto pale raundi zinavyokwenda, naye viungo vinapata moto, anaweza kufanya vizuri mbele ya safari.
Kwa hiyo kuna muda viungo vilipata moto ukashindwa kuendelea.
Mimi bado nilikuwa napigana kama ulivyoona pale, nimempiga ngumi ameanguka Mandonga, hajamhesabia. Lakini mimi Mandonga hajanipiga ngumi,
Lakini alikudondosha kama mara mbili hivi.
amesukuma, kwa sababu kuna kuhesabiwa, kuna ngumi. Unapopigwa ngumi iwe ya tumbo iwe kama imekuangusha ngumi inatakiwa uhesabiwe. Lakini sio kusukumwa kwa kichwa au kwa mikono au kwa mwili. Sawa? Haitakiwi wewe uhesabiwe, kwa sababu pale unapohesabiwa ina maana unapohesabiwa sasa umeongoza ndani ya raundi 2 za kimchezo. Kwa hiyo ile yote advantage wanampa mtu ambaye ile anafanya vile ili apate kushinda. Umeona? Lakini mimi nimempiga ngumi kabisa, hamna mtu asiona. Nimempiga left hook akaa chini. Referee kama umeona hajamhesabia. Na ndio maana kwenye ringi nilisimama namwambia referee, mbona umhesabii?
Na kuna muda ulikuwa unakatiliana na maamuzi ya refali kwamba Mandonga ndo mshindi. Kwa nini?
Nimekataa kwa sababu kuna ngumi unapopigwa ngumi ndani ya ngumi 5 kwenye target pa pa pa.
Kumbe ulikuwa unazihesabu ya kwanza, ya pili.
Lakini mtu huwezi kupigwa ngumi mbili.
Amekuja mbili tu Mandonga.
Ngumi mbili kwa sababu huwezi kupiga ngumi ziko kwenye target. Huwezi kuhesabu kwamba zimelenga target, kwamba huwezi kukata pambano. Sio kweli. Ngumi unapiga ziko kwenye gari, ngumi mbili mimi zimenikamata. Lakini unakata pambano. Ngumi 5 unatakiwa ukate pambano kwamba mchezaji hataki kuendelea, lakini wewe unakata pambano kwa sababu ya mazingira fulani. Hizi njaa njaa tu ndio zinawasababisha.
Unawaambia nini mashabiki wako sasa baada ya hili?
Mashabiki wangu mimi najua kwa sababu wote walikuwa wamekaa kwenye TV wameangalia mchezo. Nafikiri washabiki wangu wengi wanajua mchezo wa ngumi ulivyo, umeona, na wameona kilichotokea kwamba mpinzani sio bondia. Ni alikuwa anacheza Mandonga, alikuwa anacheza mieleka, hakuna mieleka tupu.
Ni nani Mandonga? Alikuwa anacheza nini? Mandonga.
Umeona? Kwa sababu mtu anakuingia na kichwa, unakwenda kwa unapigwa kikumbo. Sasa ilikuwa sio ngumi, ilikuwa kama vita. Umeona? Mimi nilikuwa nataka tupange ngumi tupigane. Lakini yeye ameshapangwa, ina maana cheza hivi umuuzi MBELWA.
Unamhitaji tena Mandonga kwa hichi kilichotokea?
Namuhitaji.
Unamhitaji Mandonga?
Namuhitaji tena tena muda wote wakati wote. Namuhitaji tena sana. Tena uchezwe raundi 12 au 10, tucheze hata ubingwa.
Unamhitaji Mandonga tena? Uko hapa tu.
Yaani kwanza nikwambie, ndio maana nimekwambia kwa niachie kama dakika 10 nitulie, kwa sababu mimi ni ngumi nimeanza kucheza ngumi zamani. Najua sheria zote za ngumi. Umeona? Mtu hawezi kuniongopea kwenye sheria za ngumi. Lakini ninapoona hujuma na bondia anapopigwa anajua. Bondia anapopigwa kwa pointi akiongozwa, akimaliza akipigwa anajua, na bondia akishinda anajua. Lakini nashukuru.
Shukrani sana. Shukrani sana.